Iko poa sana lakini pia iko nzuri vile vile. Hii hapa inafahamika kama Mcheza Kwao Straight Out kwa Star TV. Tupo hapa kupiga story nyingi pia vile vile, lakini tupo kwenye kuzungumza mambo yetu na mitikasi hapa na pale, lakini huwezi kukakaa tu kirahisi rahisi kwenye hiki kiti kama una kubwa ulilofanya, na ndio maana leo ikawa ni siku nzuri kabisa. Tupo na mtu ambaye naweza kusema amefanya makubwa sana katika muziki wako wa Bongo Flava. Kama utazungumzia kutaja miaka 20, 25 ya muziki wapa, kama hujataja jina lake, inawezekana kawa hujautendea haki. Anafahamika kama Said Fella, Mkubwa Fella, Straight Out kwa TMK. Nikikutaja kama watu ambao mmeupeleka muziki kwenye biashara, kuutoa kwenye ridhaa, nitakuwa nimekosea?
Hujakosea, kwa sababu mwisho siku tofauti na tofauti yale malengo ya kuingia kwenye muziki huu. Mwingine aliingia kama mfanyabiashara, mwingine aliingia mimi na support, mwingine aliingia kumbe kuna hela.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia makundi yangu tofauti na wale wenzangu. Mimi niliingia kwamba mimi na support. Kwa hiyo niliingia tu kusupport, sijaingia kwenye biashara, sijaingia kwamba huku kuna hela.
Kwa nini ulisema nataka niingie kwenye muziki?
Mimi sikusema kwamba niingia kwenye muziki, mimi nilisema lazima nisaidie mtaa. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, kila siku naongea kwenye vyombo vyenu. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa nikasema alionisaidia kule alinisaidia mtu maskini, yani hanijui, simjui. Alafu vile kwenye imani, vile imani tofauti. Alinisaidia mimi ni mtu alikuwa father wa kanisa, ni Mkristo, mimi Muislamu, lakini alinisaidia. Kwa hiyo kunisaidia na mimi nikasema nikirudi nyumbani sitaki nimsaidie mtu ninayemjua. Kwanza tulianza na mambo ya mpira. Mimi nilianza kuna timu kule Kurasini tulikuwa tunaita Salvage. Hiyo ndio tulikuwa tunaanza kusaidiana mpaka hapo ndo nikaanza kumuona Juma Kassim Ali Kiroboto, Juma Nature, lakini kwenye kumsupport kwenye mpira, sio kumsupport kwenye muziki.
Yes.
Lakini baadaye nilipoondoka mara moja nimerudi, Juma akawa ameanza kutengeneza muziki Bongo Record. Kurudi akaniambia kaka, sasa mimi naimba, naomba ni support kwenye muziki. Nikamwambia sawa, twende kwa mtu wako. Tukaenda kwa Tifa. Ngoma nakumbuka ngoma ilikuwa ya kwanza ile tulianzisheni za kigeto geto.
Like Ghetto Ghetto Remix.
Hata ile rekodi kwa South Africa. Na huko remix na ndio ya kwanza.
Yes. Tale ni mshikaji wako sana wa karibu, mdogo wako.
Mdogo wangu.
Nilishawahi kukusikia ukasema kwamba uliachiwa na marehemu Abdu Bonge, akasema hebu mtengeneze kwamba nao kijana apite njia ambayo mimi na wewe brother tumepita.
Yeah. Ndio.
Tale alishawahi kusema kwamba Ray C ni mtu ambaye kamtoa katika game ya music. Kwa kinywa chake akatamka. Kwa kinywa chako Fella, kupitia Mcheza Kwao, unaweza kumtajia nani ambaye kakutoa katika game ya music?
Mtu wa kwanza alioanza kuniambia mimi nisimamie muziki ni Juma Nature. Ninaweza nikasema Juma Nature ndio alionitoa kuupenda muziki na kuusimamia muziki. Lakini before hapo, wakati kwa nini nimeingia, nilikuwa napenda sana muziki ya Mr. Two. Wala sitaki kupepesa macho.
Yes.
Na ndo Mr. Two nakumbuka na GWM ndo mtu wa kwanza kuzipeleka kwa mazao mimi South Africa.
Yes.
Ushaelewa?
Ndio.
Ziwe zinachezwa kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakiruki kila nikirudi Bongo, bwana chukua nyimbo za Kibongo napiga kule, napiga. Tunapiga maklabu wanakuja Zaire wa Kongo, Sudani na nani. Mpaka Joseph Kabila, kwa sababu naye wakati huo yuko kule bado hajakuwa rais.
Yeah.
Babao ndo rais wakati nao ndio alikaa sana South Africa. Kwa hiyo tunacheza nao disco.
Fella, uliishi vipi ujana wako?
Mimi nilikuwa baharia. Na nilikuwa napenda sana baharia.
Baharia. Do.
Na nishafanya kazi.
Tupe story kidogo mkubwa. Exclusive ya jamani.
Mimi nimepanda boti za uvuvi hizi trola, lakini vile vile nimepanda boti ya makampuni haya makubwa kidogo, umeona? Kwa hiyo la msingi hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu mimi baharia. Zamani najua wanafikiria kabisa kama hujacheza mpira, basi unajua mimi nitakuwa baharia, nitafanikiwa, nitakuja kuwafanikisha ndugu zangu na familia yangu. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Yeah, sure.
Hata wakati nenda South Africa, ndoto yangu mimi nikawa baharia, lakini nikafanya, nakumbuka kama miezi 6 tu, alafu baadaye nikampata mfadhili. Nimeanza kulima lima, kukata kata maua. Mimi nimekata maua. Maua haya, maua haya.
Haso hizo. Garden ilikuwa yani.
Yes, nimesafisha, nimwagilia maji, naosha magari.
Kuna manager, kuna sponsor.
Naam.
Tukikuita sponsor tutakuwa tunakukosea.
Unanikosea.
Au kwa nini?
Kwa sababu mimi sio mdhamini. Mimi ni meneja, mimi tena meneja mimi zaidi ya baba.
Sawa.
Meneja mimi zaidi ya baba. Lakini sponsor kwamba anakuja na kuona ushawiva kama tunavyoona Samatta vile. Katokea wakala, wakala kambeba kampeka Genki, baadaye kule kwa jitihada zake tena kafanya vizuri Samatta. Yuko huko nini?
Nadhani huyo ndo manager. Kwa nini mkubwa?
Nataka nikupe mfano mdogo. Ulimchukua Beka Flavour Morogoro akiwa from zero kabisa. Inawezekana hakuwa na pesa ya studio, hakuwa anajua media, hakuwa anajua chochote. Ikawa the same kwa Slay, kina Enoki na wengine wengi. Sawa, ukaja ukawachukua, ukatumia pesa yako, ukawatengeneza, ukalipia kilicholipiwa, wakaja wakawa mastaa. Udhani kwa hicho ulichokifanya tena tukasema Fella ni sponsor kwa sababu uliwadhamini wale?
Nimekwambia kauli yangu mimi ni meneja zaidi ya baba.
Kwa ni mlezi.
Yes, kwa sababu kwanza sponsor hawezi kwenda kupuliza upepo au kupuliza moshi mpaka kiwive.
Kupuliza upepo unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Sponsor hana utaratibu. Sponsor anataka kabisa hii brand Star TV basi itanifaa mimi nikipeka soda yangu kutangaza.
Yeah.
Lakini hawezi kuona chombo tu kiko huku ngolowanje ngolowanje kiko chini huku. Alafu leo itakwambia bwana hichi kinawezekana mimi kanitangaza jambo langu.
Yeah.
Hicho kitu hakuna.
Mimi hata nikiambiwa nitumie maneno 100 kukuweza kukudhihaki au kukutusi katika kazi yako ya manager, nitaomba yabaki 99, lakini la kwanza nianze kukusifia.
Hamna shida.
Kuna makubwa sana mengi umeyafanya, kuna watu wengi sana umewaleta katika game, lakini mkubwa, kwa nini wengi unaoanza nao uwaga mara nyingi tunakuja tunaona mwisho mbaya, mwisho wa kutupiana maneno, mwisho wa hivi na hivi? Kwa nini?
Vizuri. Ningekuwa nasimamia jambo la Mungu, ningeona kweli napata hasara nikitukanwa. Ningekuwa nasimamia jambo la Mungu, ningekuwa naona shida sana, kwa nini naziakiwa.
Ndio.
Lakini mimi kutukanwa ni sawa sawa, kwa sababu nyumba yangu nimeamua kujenga kwenye jalala au kwenye dampo. Kunuka uchafu si shida. Tunasema mziki baba yake ni shetani.
Muziki baba yake.
Baba yake ni shetani. Kwa hiyo lakini sisi tunatafutia hiyo, ulipokuwa mziki baba yake shetani, tunatafuta nafasi humo humo ya watu kupata riziki zao.
Ndio.
Mungu hajakataza, lakini matendo yale ndio matendo yanakuja ya shetani. Mfano mdogo hata wewe. Hivi kweli mimi nikufanyia mazuri 100, lakini likiwa moja tu baya ndio lionekana alifai. Alafu mbali na kutokulaga nimekufanyia au sijakufanyia, lakini huwezi kukumbuka hata siku moja Bwana alinitoa wapi. Tunarudi kishetani shetani. Lakini ukikumbuka tu wewe ufeli maisha kote. Alafu vile vile kila mtu ana akili yake. Inawezekana kuna, unajua siku hizi media siku nyingi, alafu media nyingi tatizo lenu nyinyi mnaangalia sana content kuliko utu. Lakini mngekuwa mnauliza vitu au mnasema vitu kama hivyo, nadhani kila hata wale wasanii wasingekuwa wanapata tabu.
Ndio hivi tunauliza mali.
Ndio nasema, lakini wengi wanataka ile bad side kwamba bwana kazungumziwa vibaya, kazungumziwa vibaya.
Tuangalie mabaya tu yani. Yes.
Lakini je, wewe na wewe unatakiwa kukaa kwenye kipindi unasema hivi wewe unashawahi kukumbuka hata siku moja ulipotolewa wewe Kiamba Mkumbe?
Ndio.
Kule Kiamba Mkumbe ulikuwa unafanya dili gani? Mpaka sisi tunakujua watu wa media kakuleta nani hapa?
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Lakini mtu alitumia, hata kama alitumia labda 8,000, bado alitumia, alipoteza muda, aliamua kuishi na wewe, aliamua kula na wewe, aliamua kukutibia, aliamua kukusomesha, aliamua kufanya kila jambo baba yako hajawahi kufanya. Kwa hiyo mtu unabaki pale katika ule utu ule tu, babangu hajawahi kunifanyia haya, huyu jamaa alinifanyia, wacha mimi nifanye kazi, hata kama kuna misunderstanding imetokea, tuendelee. Lakini misunderstanding zinazotokea zote fake zinatengenezwa, hazitengenezwi kweli kwamba useme kwamba hili kweli Fella kalifanya. Mimi niamini kwamba wewe vipi vipi vipi, alafu bado nakusaidia vipi?
Yeah, sure.
Kwa nini nisitafute wale wakubwa kabisa tukafanya kazi na tukapata hela?
Mkubwa, nataka twende kwa Tale Tale, Babu Tale maarufu akifahamika hivyo. Babu Tale alikuwa ana Tip Top Connection.
Naam.
Sijui kama ipo haipo. Fella TMK Wanaume Family, ikaja ya Moto Band.
Tia mkiwa na mfano. Ikaja mkubwa na wanawe, sio moto benki.
Amini Mkubwa na Wanawe, ndani yake ikazalisha ya Moto Band, ikazalisha Madada Sita, ikazalisha Salamu TMK.
Yes. Naam. Yeah.
Sasa hivi zile zote hatuzioni.
Ndio.
Kukawa na story sasa zinaendelea mtaani. Is it kwamba mmeua familia zenu zilizozifanya tukawatambua na mmeenda kumganda Diamond? Mnaposikia comment za aina hii, namna gani kama mkubwa unaweza ukaweka comment yako?
Unajua mwanzo nilisema ukijenga nyumba kwenye jalala au kwenye dampo usishangae harufu. Chingine Kama sisi tunafanya kazi na watu, maana kufanya kazi na watu maana mashabiki wetu ni watu.
Yes.
Kwa hiyo kumzuia mtu kusema haiwezekani, lakini tuzungumze, sio kumganda tu Nasibu au kumganda tu Diamond.
Yes. Yes.
Hivi Diamond alipokuwa zamani kabla sasa tujaingia na hapa sasa alipo, tuangalie tu alipotoka ndo kwenye nafuu au hapa alipo ndo kwenye nafuu. Je, sisi tumeingia pale kama changamoto au sisi tumeingia kama kujenga? Ushanifahamu? Sasa hivi ukizungumzia Tale na Fella, Diamond ana miaka 7. Sisi tulimkuta Diamond akatiwa na muziki wake Tale na miaka hiyo mitatu tu.
Mitatu.
Lakini mimi na Tale tuna miaka 7. Alafu baadaye tukaja kumuongeza Salamu. Unaona? Kwa hiyo la msingi hatukuwa kwamba tumeenda kumganda, tulienda kufanya naye kazi na tukataka kazi tufanye serious. Hao mashabiki ndio walikuwa wanatuambia sisi wale vijana dogo dogo tukiwatengeneza tunawadhulumu. Lakini hao mashabiki leo wanakuambia ah, bwana wamewaacha wale leo wako kwa Diamond. Kwa hiyo huwezi ukapishana nao watu kwa maneno maneno. Diamond kama naye na miaka naye 7, kwa maneno nimeanza naye hata ya moto haijaanza. Si mnakumbuka?
Mimi nakumbuka.
Mkubwa naye haijaanza. Nani kwa hiyo Diamond ni naye?
2013 kama sio 12, mimi binafsi ndio nilianza kugundua kwamba unafanya kazi na Diamond. Nakumbuka nilikuwa niko sehemu nyingine nafanya kazi kabla ya hapa.
Ndio.
Ulikuja ukaleta video ya Diamond nataka kulewa, wewe mwenyewe kwa mkono wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukaja ukatupatia ile video ukasema okay, mimi ndio manager wa Diamond. Na mimi pale ndo nikafunguka kusema kumbe Diamond sasa hivi anafanya kazi na Fella. Before tulikuwa tunajua anafanya kazi na Papa Misifa.
Ndio.
Ni wakati gani ulianza ukakutana na Diamond ukasema kwamba okay, mdogo wangu au mwanangu njoo tufanye kazi?
Tena uweze amini mimi sija kumwambia Diamond njoo tufanye kazi. Ila Diamond ndo aliomba mkubwa, naomba tufanye kazi. Shona? Nikamwambia hivi wewe uone ninavyotukana huku? Na wewe si unatengeneza mazingira wewe ya Tandale nzima ije kunitukana wewe. Wallahi nakwambia na Ramadhani yangu nifunga.
Nishatokana sana Temeke mimi.
Nilimuuliza Temeke nishatukana, unaniunganisha na watu wengine wa Tandale waje kunitukana? Akamwambia mkubwa, mimi naona ulichokuwa nacho, ila wenzangu siwezi kuwasemea, lakini mimi naona ulichokuwa nacho.
Ndio.
Lakini tulikaa mwezi mzima, nilimsumbua. Sio kwamba eti niligenia alikuwa amekuja tu kirahisi rahisi, kwa sababu nilikuwa sina ndoto kwamba tutamfikisha hapa alipo.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa na haya mazonge mengine anakuja haya muda wote na mimi nakuja kutukana tena.
Yeah.
Lakini baadaye mimi mwenyewe moyo tena ukarudi, lakini mwezi mzima kidhati kabisa.
Yes.
Kaniomba, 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 kaniomba mpaka siku yeye na Tale wamekuja tena kuja kuniomba. Unaona Tale alikuwa mwepesi mwenzangu kukubali. Akamwambia mkubwa, kwa nini unafanya hivyo? Hutaki Nasibu ameona hivi hivi, tumsaidie, tufanye naye kazi. Nikamwambia mimi bwana nimechoka kutukana mitusi kila kukicha. Watu tunawasaidia lakini hawasemi ukweli kwenye jamii. Akamwambia mtu wa kwanza anasema yeye Nasibu atakuwa anasema ukweli. Nikamwambia hamna hata mtu mmoja aliniambia mimi siji kusema ukweli hapa. Lakini wakishiba tu, nikiwatangaza tu, nikiwafikisha mjini tu, wakipata marafiki wapya tu, basi mimi sifai.
Mkubwa tena sionekane.
Haya kweli. Na nadhani ndio baada hapo tukamwona kufanya naye kazi.
Okay. Umeniambia nyinyi ndio mlimuongeza Salamu.
Yes.
Ina maana mko managers watatu.
Watatu.
Zamani tulishazoea kuona ukisikia msanii, ukisikia manager na manager wake mmoja. Huyo huyo maisha yanaenda.
Ndio.
Sasa hivi tunaona msanii ana managers wawili, watatu, wanne. Kwa nini mliamua kumuongeza Salamu? Na baada ya kuwa watatu, mgawanyo wenu wa kikazi kwa mfano unakuwaje?
Unajua sisi tumeumbwa kama unavyoona vidole hivi. Kila mtu ana mwisho wa kadari.
Havilingani.
Kadari unajua? Nguvu alikupa Mungu.
Okay.
Kadari ya kuonekana mimi naweza nikafika hapa, mwenzangu naye akafika hapa.
Akafika hapo? Yes.
Na sisi mimi na Tale, na wakati tumekaa mimi Tale na Diamond wakati tunamuongeza Salamu, tulikuwa tumeona kabisa kwa sababu Salamu naye ana kitu.
Yes.
Hicho kitu Fella hana, Tale hana. Unaona? Salamu Mungu kamuumba anaweza akakuzoea wewe leo. Leo hii mkazoeana na kila kitu. Mimi kidogo nitajivuta kujuana na wewe. Lakini Salamu ana Mungu kampa kipawa hicho, anaweza kuonana na wewe na mkaongea haraka haraka na wewe. Kwa hiyo nafasi hiyo tulikuwa tumeimiss. Unaona? Sio labda kuna kilema hapo, lakini Mungu ndo katuumba hivyo.
Ndio. Nakuelewa, nakuelewa.
Hata wewe humu kwenu unaweza kuwa kuna mtu mmoja mchangamfu mpaka mtu mwingine anasema yule bwana mbona anavimba.
Nakuelewa mkubwa.
Kumbe vipi Mungu ndo kamuumba vile.
Kamuumba vile yani yuko vile.
Unaona? Kwa hiyo kwenye mgawanyiko wetu wa kazi, swala unalojua wewe lote la Dar es Salaam, Tanzania, Rwanda, Burundi ni Said Fella.
Okay.
Swala lote unalosikia tumegawanya mgawanyo huu wa Afrika huku Kenya, hii kwanza East Africa yenyewe tumegawa na nyingine hivi sio South Africa sio nani nani ni Tale.
Kwa Afrika yani.
Sio Afrika. Afrika hiyo nayo bado iko salamu humo, anatembea humo humo.
Unazungumza ni South Africa.
Tunazungumzia yani nikwambiaje East Africa yenyewe tumeigawa na hii Afrika yenyewe tumeigawa.
East Africa mmegawa.
Ushanifahamu?
Tupe mgawanyo.
Yaani mgawanyo kwamba unavyoona nauli ya Tanzania, yaani yakienda Rwanda, yakienda sio Burundi, wapi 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 Kongo, yule ndo kabisa akasema Mkubwa Fella. Lakini vile vile mwanzo nilikuwa nasema kote mpaka Nairobi. Lakini tukaona kwamba tushaongeza mtu, tukaikata East Africa yetu na ile Afrika tukaikata. Kwa hiyo mchongo utausikia South Africa, mchongo utausikia Afrika hii ya kawaida chini kwetu Babu Tale. Lakini utavyosikia Afrika ya juu hii lazima anasimama Salamu na Europe ni Salamu.
Kote huko anacheza salama.
Anacheza Salamu. Na vile vile sasa hivi tunaye mmoja tena.
Meneja wanne kaongezeka.
Tumeongeza mwingine wanne. Shaongeza.
Nani?
Yaani mtu mkubwa sana. Na yaani hapa tunachosema hii corona, Mwenyezi Mungu atuepushie, ndio tutawaja kuona haya mapinduzi tunayoyafanya.
Ni Mtanzania?
Sio Mtanzania, Marekani.
Ni Marekani, mtu wa nje.
Marekani. Ni Marekani kule kule kwao Marekani, na ni mzaliwa Marekani.
Sawa. Unadhani WCB ikiwa kama lebo yenye mafanikio makubwa sana na ikiwa imefanikiwa kubadilisha vitu vingi sana katika kiwanda cha muziki wetu, tuseme ukweli tu, inatofautiana wapi labda na familia nyingine za music?
Nikwambia kitu. Sitaki
Kikweza
kujikweza, lakini hali ndio hiyo.
kwamba
Hao mameneja hao wangetaka kusoma wasingeweka bifu kwanza kwa mtu yoyote. Kama mimi unajua mimi niko kama laba bendi tu. 10,000 nafunga, milioni nafunga, sio nafunga. Mimi nakaribishaga mlango wangu unakuwa wazi. Njoo nikufundishe. Lakini eti wewe leo umemchukua msanii wangu unajilazimisha tena eti wewe na mimi uwe adui yangu mimi. Mimi sikubali. Msanii nimemtengeneza akafika sehemu, alafu nasikia wewe ndo unamsimamia. Eti wewe naye bado uwe rafiki na mimi ili mradi umsaidie wewe msanii aendelee vizuri. Eti wewe ndo unakuwa adui yangu mimi kunitukana.
usimchukue msanii wangu na ukajenga beef. Njoo tukae tuzungumze. Maneno yako.
Tuzungumze tu.
Chambuso ana msanii wako ambao umemtengeneza Slay, na Chambuso mwenyewe umemtengeneza mwenyewe.
Chambuso mwenyewe nimemtengeneza mimi.
Jembe.
Jembe nani?
Jembe, jembe ni jembe. Dr.
Kafanyaje?
Sebastian Ndege kamchukua msanii wako kutoka kwenye lebo yenu Harmonize, anafanya naye kazi.
Msanii gani?
Unataka kuniambia hawa wote hakuna ambao mna mahusiano mazuri?
Labda nikwambie Chambuso mimi naongea naye vizuri kwa sababu Chambuso nimemtengeneza mwenyewe, Chambuso mwanangu.
Yes.
Na hajawahi kukengeuka. Kwa hiyo kwenye anategemea kujibu, anajibu wakati mnapomuuliza tu kwenye vyombo vyenu.
Okay.
Lakini hajawahi kumess up hadi vitu vya nini. Na ndio maana unaona anaendelea naye vizuri Aslay. Ushanifahamu? Mimi nazungumza wapo wasanii. Unakuta kabisa hivi, alafu ukiangalia Jembe sijawahi kusikia kama yeye ni meneja. Labda unataka kunigombanisha na Jembe.
Hapana, Jembe ishaji introduce kwamba ndo yuko nyuma ya Harmonize. Kuna jembe ni jembe, kuna Mjerumani.
Basi mimi nachojua mimi, nisikilize basi, nisikilize basi. Mimi najua meneja ni yule dada Mjerumani, kwa sababu ndio tulikuwa naye tangu tuko naye pale.
Mjerumani.
Ushanifahamu? Kwa hiyo siamini kwamba watu Jembe, kwa Jembe yeye ana matatizo gani kwa Harmonize?
Niliuliza msingi wa swali kwamba Harmonize katoka ndani ya familia yenu, na ukasema kwamba inawezekana kuna mtu anachukua mtu kwako, lakini baada ya hapo instead of tukae tuzungumze,
Mimi kwanza sijazungumzia kabisa kuhusu kwanza Harmonize. Maana nyinyi ndio mnaikuja kwa public bwana.
tuachane nayo mkubwa.
Mimi ninachokwambia mfano mdogo, msanii wangu katoka Mkubwa na Wanawe.
Ndio mkubwa.
Ushanifahamu eh?
Ndio.
1 2 3. Unaona kabisa msanii huyu katengenezwa pale na Fella kuanzia from scratch.
Okay.
Harmonize sijamtengeneza.
Hujamtengeneza kabisa.
Ila kuna wasanii kabisa nimewatengeneza kutoka kwenye kituo changu cha Mkubwa na Wanawe.
Diamond ni mtu ambaye ana marafiki wengi, ana pia ana maadui wengi, watu ambao wapo wanamchukia. Unaamini ulishawahi kupoteza watu wako wa karibu labda kutokana na wewe kuwa karibu na Diamond?
Mimi kwanza sijawahi kuwa na rafiki. Mimi nilikuwa na jamaa tu. Lakini kuwa na rafiki yangu si wewe hivi si hivi sijawahi. Kwa sababu kwa nini sijawahi kuwa na marafiki?
Yes.
Tangu nizaliwe sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kulewa, ushaelewa? Sijawahi kukaa maskani zisizokuwa na sababu tangu nizaliwe.
Ndio mkubwa.
Umeona? Kwa hiyo sijawahi kuwa na rafiki hapa Tanzania kusema huyu ni rafiki yangu, zaidi ya kuwa na jamaa. Mimi nilikuwa na majamaa.
Okay.
Jamaa na ndio naanza kusema nilompoteza Abdu Bonge amefariki. Umeona? Lakini akaniachia mdogo wake ndio Babu Tale niko naye. Kwa hiyo jamaa yangu si rafiki yangu.
Tale alikuwa anatamani kuwa kama wewe, mwenyewe akasema.
Naam, naam.
Wewe unatamani kuwa kama nani?
Kwa kipindi kipi sasa?
Kwa katika industry yenu ya management.
Mimi mkubwa sasa hivi mimi nategemea hapo nikitoka hapa tena naingia msikitini kusali na kuwa tena shehe mkubwa. Natamani kuwa shehe mkubwa sala tu.
Piga sala nyingi sana nini?
Kama hapo naona sasa hivi niko tena astaghfirullah bihamdi nasulaumu tu.
Nimeuona huo meneja.
Yaani sasa mimi nazulaumu, sitaki tena kusema kwamba eti mimi niwe kama nani. Ya dunia nishafanya mengi.
Familia yako ambayo uko nayo imekuwa, tunaona sasa hivi mna media labda zaidi ya tatu ambazo hamko nazo sawa. Ilianza media ya kwanza, watu labda wakachukulia zekana tu kuna tatizo, ikaja media ya pili, ikaja media ya tatu ambazo mna shida nazo, hazichezi kazi zenu. Hamuoni labda idadi ya watu wenye tatizo na nyinyi wanavyozidi kuongezeka, mtaanza kuaminisha watu kwamba inawezekana na nyinyi kweli mna tatizo, mnavimba?
Labda nikwambie kitu mwanangu.
Ndiyo babangu.
Nyinyi mapresenter, unakuta mtu aligombana na Diamond Club. Unaelewa? Umegombana naye club na Diamond. Lakini ule ugomvi wa club unauhamishia kwenye ofisi yako. Wewe mtangazaji tu.
Yeah.
Lakini unapopeleka siku bosi wako wa kipindi au si bosi wako wa redio, sio anakuja kusemaje? Mwisho siku inabidi wewe bosi kama bosi lazima unatakiwa usimame kwenye media yako. Kwa hiyo akija pale yeye anakuaminisha nini watu wote wa hiyo ofisi yenu. Bwana yule Nox, yule Fai, yule Kavu, yule anavimba. Na nyinyi kwa sababu akili yenu ya ujana, akili yenu ya kusema unajua kuna nyingine inakuja kwa sababu ya chuki tu maendeleo.
Of course.
Ile tumemtengeneza wenyewe, mimi napiga ngoma yeye anapata hela. Yaani zile kwa zile chuki za ajabu ajabu, wakati kumbe haiko hivyo.
Ndio.
Yaani wewe ukiamua kufanya support, fanya support, Mungu atakulipa. Na wewe ulienda kuomba kazi upate mshahara, ukuomba kazi kumwonea mtu gele kwa nini anafanikiwa.
Yes.
Ushaelewa? Kwa hiyo mtu akisema bwana kwa nini tunaongezeka? Walianza kuzima nyimbo ya Diamond muda sana.
Se?
Wewe unasema watatu. Sisi wenyewe tulikuwa tunajua kuna media kama 7.
Yeah, mimi nilisema zaidi ya tatu.
Zilikuwa kama zaidi ya 7.
Yeah.
Zikawa hazipigi, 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 hazipigi. Unaona? Na pale tulipoona hazipigi ndio maana tukashikana. Tumekubali tusafiri na wewe. Sasa kuna wasanii wengine sisi tunawaongoza waoga. Unaelewa?
Woga wao unakuja vipi?
Sisi tuko vitani. Unajua kwenye vita sana wanajeshi wote wengine wanakwenda kwa mambo yote wanataka kupigana vita. Wengine unajua wanajeshi kila ndao wanataka ile kama iwe ajira.
Hata Yesu alimkimbia.
Unaona wengine hivyo, lakini mtu wengine anaona jamani tena jamani sisi tena huko jamani kwa wanazidi alafu na bosi ndio umekaa mbele tena si ndio unakuwa asilimia.
Yes.
Basi bora tu tuko na sisi kwenda tukaseme kule katuzulumu fedha ili mradi naye kwenye saidi ya kuonekana kwamba naye mgombanishi wetu naye atasaidiwa na media yako kwa sababu yule naye ana side nyingine.
Miongoni mwa stori nyingi sana ambazo zimekuwa zinatajwa, sisi tunaongea vitu ambavyo tunavyovisikia katika kazi yako. Mkubwa anasema wanatajwa kwamba ni miongoni mwa manager washirikina sana, kwamba bwana Fella yule anaroga sana, ndio maana ukifanya kazi kwa Fella ukitoka wewe umepotea, ukiwa kwake wewe utang'aa tu. Ushirikina na Fella katika muziki, naomba tulizungumzie hilo
Kwanza naomba waniombe radhi kwenye swala la ushirikina, ila mimi ni Mswahili, ila sio mshirikina.
kabisa.
Sio, unaelewa?
Nakuelewa?
Kwa hiyo mtu akisema na mimi mshirikina amenikosea. Kwenye wasanii, mimi msanii wangu ninavyomtoa yeye anakuwa kama mtoto. Kila kitu namvalisha, kila kitu namlisha, kila kitu namtibia. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nikikaa pembeni nakutana na mtu anataka hela tu. Hataki kusikia ujinga mwingine.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanakwama
Ulinikiri kwamba Nature ni mtu ambaye kakutambulisha pia kwenye mtu.
sana.
Unaamini ulishawahi kumkosea Nature?
Sijawahi.
Kama wiki mbili zilizopita nishakufanya kipindi na Juma Nature.
Ndio.
Akaniambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ulikosea kwake au vilileta tafrani kwenu ilikuwaga ni tuzo za Channel O ambao Nature alienda kuchukua South Africa.
Naam.
Kwamba as a manager ambao ulikuwa unamsimamia ulikuwa unataka na wewe pia uende South Africa uambatane na Nature. Lakini tiketi ya kwenda South Africa Nature alikuwa akatumiwa moja tu, mwenyewe akasema wazungu ambao walikuwa wamemtumia. Kwa hiyo pale wewe ukaeka ngumu, ukasema haiwezekani, lazima twende wote. Nature akasema hapana, mimi lazima niende. Nature akakaza mwenyewe akaenda, na akaenda kule akarudi na tuzo. Hiyo ikoje?
Haiko sawa.
Haiko sawa.
Haiko sawa kabisa wallahi na Ramadhani yangu.
Picha lilikuwaje?
Nisikize basi maana umechepekanyua, wacha niseme. Kwanza Juma anatangaziwa channel mimi siko naye. Siko naye kabisa. Ndio mambo nasema kuna vitu vingine watu wanajisahau, mnashindwa bidii muwakumbushe kidogo.
Kuna kitu nataka ni share na wewe hapo. Moja kwa moja, sije ukasema mkubwa mimi nimekitengeneza najaribu.
Upo sawa kama kilizungumzwa, lakini ndo nakwambia mimi
Kwa sababu moja, kuna tuzo zile za kwenda MTV. Mimi sikupenda ujue ile tuzo, lakini kuna ugumu aliweka yeye mwenyewe.
Ugumu gani?
Aliweka ugumu, alitaka tusafiri wote.
Na niweke sawa ni MTV not Channel O.
ndio hiyo. Uko sawa. Wanakumbuka katika watu waliokuwa wanapambana mpaka wanasema kwenye mambo ya vyombo hivi vyombo vyenu kwamba mimi nilikuwa nalalamika msanii wangu kwa nini apate tuzo.
Okay.
Tuzo mimi na Juma Nature tulopata ni moja toka tu tuko TMK kama TMK what?
Ndio.
Ndio zetu ndio tulipata tuzo.
Wanaume ndio zetu.
Lakini Channel O siko naye.
MTV.
Channel MTV siko naye kwa sababu tayari hapo nishaimbwa, lakini vitu kama unafukua makaburi tu. Nasikia Mungu dogo mwenyewe anafika wakati sasa hivi na nenda naye vizuri na ameniomba mpaka juzi kati nimfanyie video.
Sawa.
Kwa hiyo nikiyaona la sawa sawa naweza nikarudi nyuma tu. Nikasema sitaki tena kufanya vitu. Sababu cha vitu vinatengenezwa kwa uongo. Sijui kama alipitiwa labda, lakini kidhati kabisa havipo. Na mimi naweza kwa sababu umenionyesha kwenye WhatsApp na mimi naweza nikakuonyesha kwenye nini. Mpaka hii hapa anataka mimi nimfanyie video.
Sawa. Nimeiona mkubwa.
Nashukuru.
Ah, nijie mkubwa nataka tuisome kidogo.
Sitaki. Mimi mkubwa bwana. Alafu yule nini wangu, mwananchi wangu bwana, ananipigia kura.
Kipi kina afadhali kati ya kuimba na kumsimamia mwimbaji?
Kuimba na
Kumsimamia yule anayeimba, yani kuwa manager yule anayeimba. Kipi kina afadhali?
vote havina afadhali kwa sababu mwisho siku hata yeye msanii mpaka kutoa hit sio kazi ndogo. Unaona mfano mdogo, mimi namtolea mfano huyo msanii wetu Robert Diamond.
Yeah.
Unamkuta anaweza kuwakuta, yani inaweza kuwa wiki mbili au amini sana sana siku tatu nzima anaweza kawa asifanyeje.
Yes.
Asilale, atafuta nyimbo kali. Unaona? Kwa hiyo lazima kule kuna ugumu, lakini na sisi huku ugumu wetu kama meneja, ugumu wetu unakuja kwamba unajua talent ni uchizi.
Yeah.
Kwa hiyo tunasimamia mtu unajua kabisa huyu kama mchizi, kama ni mwenda azimu. Ndio. Kwa sasa sisi tunachotakiwa kwamba tuangalie tunapopambana pale.
Yeah.
Tunapambana na mtu, vitu vingi vinamshauri kwa wakati mmoja kwenye kichwa chake.
Sawa.
Mwanamke mzuri anamhitaji, ngoma nzuri inahitajika, kuwa na mali anahitaji, kuwa na nyumba nzuri anahitaji, kuwa na maisha bora anahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wote sasa tuna vibalance.
Of course. Sawa.
Bwana fanya hivi, fanya hivi. Kama sisi hivi, kama mimi au sisi hivi tunamlazimisha sana Diamond aoe. Akishaoa atatulia zaidi, na hata zile mali zake atazichunga vizuri, kama sio yeye mkewe atachunga vizuri.
Na ushawishi umefikia wapi?
Unaenda vizuri. Na sasa hivi tumemkabidhi Somali. Sababu Somali katoka kwenye muziki wetu, sasa hivi yupo katika mambo ya kidunia zaidi ya kimungu. Sisi ndio tubaki kwenye kidunia kidogo, lakini yeye ya kimungu zaidi. Ndio maana yake yeye ndio unajua akishakongoka mwenzetu. Na sasa hivi na sisi anatupa dawa tukongoke. Kwa hiyo la msingi tumemkabidhi, tumemwambia lazima lazimisha dogo endelee kuwa
Muziki umekurahisishia siasa?
sana, kwa sababu maneno yale maneno yale kwa sababu maneno yale ya kutukanwa. Basi sasa nimetoka chuoni nimeenda kufanya kazi. Kwa hiyo kule sina tena maneno mapya, nitaogopa kule.
Okay.
Kama huku nawatengeneza watu wapate maisha wananitukana. Sasa kule tena kwenda kwa kama balozi wao tu kupeleka maneno manispaa huko kufanikiwa. Kwa hiyo naweza nikasema muziki ulikuwa daraja zuri la kunitoa uoga kwenye uongozi huo ndio uko nao.
Ukuaji wako kwenye siasa vipi? Tutegemee kuona sasa hivi unakuja kwenye ubunge?
Kweli kila mtu anategemea kukua, lakini mimi nina akili moja. Akili yangu mimi, hata kama mfano mama yako au baba yako ndo mwalimu wa shule ya msingi, ndo mwalimu mkuu, si ndio? Asikulazimishe kutoka la kwanza ukaenda la saba, unajua anakufelisha. Kwa hiyo mimi kwanza nende nitoke la kwanza, nende la pili, nende la tatu, mpaka la saba. Taratibu umri wangu bado ninao. Na Mungu akisema mwisho utaisha diwani, utaisha diwani.
Okay.
Lakini Mungu akiniambia unaweza kutembea, utatembea. Lakini kidhati kabisa ile kilungule nilikuwa na mimi kichwani bado sijaiona. Japokuwa makubwa tumefanya, lakini na mengi kwa sababu mimi nimezurura nchi ya watu.
Makundi yako hivi yamekufia wapi?
Sio amekufia wapi? Wao wenyewe wasanii wali give up.
Hadi hawa wadogo.
Wote. Wadogo wengine wapo. Kule bado na kituo kipo. Tena kituo nimekihamishia Kilungule kwenye kata yangu.
Okay.
Kituo bado kipo.
Sawa.
Na Mungu akileta shani yake, kuna mpango mkubwa na ufanya.
Tuko sawa manager. Thanks sana for your time mkubwa.
Nashukuru sana, lakini mule alishika kamera ndio nitajie jina naye nimrushe.
Ah, yule mwanangu anaitwa
Maana sio namficha ficha asije akajulikana aloshuti hii.
yule kama ndiye hujamuonyesha message za nature, eti umenionyesha peke yangu. Yule mshikaji wangu anaitwa Fred Isike.
Fredi Sike ndio alishikia kamera leo kipindi chetu.
Yes.
Edi Fabian nilikuwa naye leo kwenye kipindi hichi, nilikuwa na mhoji Nakuwa namuoji mambo mengi sana na uzuri kanitosheleza. Kavaa shati ya draft ndani, kavaa shati jekundu, hilo mjani au nini?
Uso mjani hiyo hiyo.
Lakini kikubwa Tanzania tuvae barakoa jamani.
Yeah.
Ugonjwa upo. Tumsikilize Mheshimiwa Rais anachokisema.
Yeah.
Tusikize watu wa afya wanavyotuelekeza.
Yeah.
Sasa bwana, mimi nataka kusajili Simba. Wakanielekeza Simba. Baba akaruka. Hiyo ndio timu yangu bwana. Sajili, niko raha. Kampigia simu mkubwa bwana, mimi sajili mkubwa kama nimekuweka tumboni miezi 9 ukisajili hiyo timu na wewe basi. Kaba jamani. Naacha mzigo kutoka pembeni, Sefu Magari huyo hapo. Kanitia kwenye gari nikaenda kusajili yao.